Leo tumefanikiwa kusaini mkataba mkubwa sana na European Investment Bank wa mkopo wa euro milioni 20 ambao ni takriban Tanzanian shillings 50 billion. Na huo mkopo tumeuchukua kwa kipindi kirefu, ni miongoni mwa mikopo ambayo imetolewa kwa muda mrefu sana. Sasa ule mkopo wa miaka kati ya 5 mpaka 12, na ule mkopo ni kwa ajili ya kwenda kusaidia kufinance miradi ya kina mama. Ule mkopo tunauita ni gender sensitive loan ambao tunakwenda kuwapa kina mama katika harakati zao za ujasiriamali. Sasa ule mkopo una pia kipindi cha tunaita grace period kwa Kiingereza, lakini kipindi ambacho unakaa bila kulipa. Ni miaka 7 kwa mfano, unapewa miaka 2 unalipa tu ile riba, alafu baada ya hapo ndio unalipa ile unaanza kupunguza mtaji. Kwa hiyo kwa mkopo huo ni mkopo ambao kwa sasa hivi ni bora kabisa na ni mkopo ambao tulikuwa tunausubiri kwa muda mrefu, na mkopo huo umewezeshwa kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo sasa hivi serikali ya awamu ya 6 imeweza kuyajenga na investor community na washirika wetu kama European Union na wengine, na kupata confidence ya kuona kwamba Tanzania sasa ni mahali ambako tunaweza kwenda tukawekeza hela zetu pasiwe na tatizo lolote la kisiasa au tatizo la kurudisha. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuwa mshirika wetu katika kuendelea kuisupport private sector na kucreate environment ambayo sasa inawafanya wale watu wenzetu wa nje walikuwa wamekaa bila kushirikiana na sisi sasa kuanza kushirikiana na sisi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.